Swala la pili, kama tulivyosikiliza, ni kwamba mtu alifanya kosa akaeta istighfari, aliomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, alafu akafanya tena lingine akawarudia. Sasa je, asiombe tena msamaha ama aendelee kuomba msamaha? Kama tulivyosema mwanzo, dini yetu ya Kiislamu ni tofauti na dini nyingine zote, na hakuna kiwango cha mtu kuambiwa huyu hana tena toba, hafai tena kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye hana tena toba ni mtu ambaye amemshirikisha Mwenyezi Mungu peke yake. Yaani wasema kwamba Mungu ni wawili ama ni watatu ama huyo ndio hana toba akifariki. Na akitubia pia huyu atakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini nataka tu nitoe mfano mmoja katika wanazuoni wetu wa nyuma ambao walikuwa ni mawalii wanazuoni. Kuna mwanachuoni mmoja nafikiri ni Sufyan Thauri ama Sufyan bin Uyaina, alifanya kosa kidogo, na kusema kosa kidogo ni kidogo kwetu sisi ambao ni hamnazo, yani sisi watu ambao zaingia zikitoka tulobakia sisi, kuna mambo twasema ni madogo, lakini wale wakubwa wasema ni makubwa kwa wao. Maswahaba watuambia kuna mambo walikuwa sisi tukiyahesabu wakati wa Mtume ni makubwa, lakini nyinyi mwaona kama ule unyele tu, yani mwaona ni kitu basitu kipesi sana. Kuhusu madhambi, mtu kufanya madhambi leo akaita istighfari leo, kesho akafanya tena, ni tabia ya mwanadamu. Huyu alipofanya hilo kosa dogo kwetu ambalo aliliona ni kubwa kwao, akawaiwalia na kama kwamba amekata tamaa kwa Mwenyezi Mungu kuwa hata msamehe. Akaenda akaambiwa alimamu Jafar Sadiq, akaenda akamtembelea akamwambia, mbona nimesikia una dhiki kiasi cha kuwa umetoka kwenye mipaka ya kawaida? Akamwambia, naam, naona haya kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa hili. Akamuuliza hilo kosa, akaliona ni kosa hata yani si kosa kubwa, si kwamba hata amemkufuru Mungu ama amefanya nini. Jafar Sadiq akamwambia hii kaida, akamwambia kunutuka min rahmatillah a'dhamu min ma'siyatika ala Allah. Kule kukata tamaa kuwa Mungu hatakusamehe ni madhambi makubwa zaidi, sio akimbia dhambi. Kwa hivyo kukata tamaa kwamba Mwenyezi Mungu hatakusamehe ni madhambi makubwa zaidi kuliko kule kumfanyia madhambi yale ya kawaida. Kwa hivyo rudi nyuma na uamini kwamba Mwenyezi Mungu atakusamehe ili uingie katika njia yako. Wajua Uislamu wahifadhi zaidi akili kuliko matendo. Kuna mambo matano yaitwa al-kulliyatul khams katika tauhidi ama katika usul fiqh pia yatajwa, zaitwa kulliyatul khams, yote matano. Yaani tukifasiri Kiswahili kuna mambo mengine Kiswahili hayafasiriki, lakini kujaribu kutia kiusanii. Yote matano. Moja ni kuhifadhi akili. Akili ikiwa itatafishika, lao mtu ana maradhi ya wasiwasi mathalan, ana maradhi ya wasiwasi mpaka kupita mpaka, na yeye aona kwamba kila akioga bado hajaoga, kila akitawadha bado hajatawadha. Wewe kama mwanachuoni ama kama msomi wa dini, mwambie hivyo ulivyotawadha ndio sawa. Ukirudia tena sasa itakuwa wewe una udhu, kwa sababu yani kumpiga ile kubwa zaidi apate kurudi katika kipimo cha akili. Manake huyu kidogo aitwa ni shadh, shadhun ijtimai, ni mtu amekhalifu ile ijtimaa ya kawaida ya dini na ya kijamii. Wazungu wenyewe wamuita abnormal person, yani mtu ambaye kwamba sio wa kawaida. Sasa huyu mtu ambaye sio wa kawaida aweza kuendelea akapoteza akili yake. Kwa hivyo mwanzo wewe mfanyie bidii arudi katika akili. Hata kama umemuona kweli ana najisi, basi Mwenyezi Mungu naye atamsahilishia, si kama wewe. Wewe najisi yako lazima uisafishe kwa sababu wewe ni mutahawir, hujali. Lakini huyu amepita mipaka katika kuchunga najisi, na Waswahili wakwambia kila ukitamba ndio uzidi kutokwa na choo. Yaani kila ukitamba sana ndio na choo chatoka sana. Kawaida hiyo. Na mtu kama atakujaribu ajaribu. Na huyu naye kila akihisi kwamba yeye ana najisi, wewe mfahamishe kwamba wewe huna najisi. Ukishakumuona amerudi katika hali yake, mwambie sasa la kufuatwa ni 1 2 3. Sasa mpatie elimu ile ambayo itamhifadhi zaidi. Nafikiri itakuwa limejibika. Kwa hivyo kila ukimkosea Mwenyezi Mungu, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Khairukum kullu tawabin kullu mufattanin tawwab. Mbora wa Waislamu ni yule ambaye kwamba akifitiniwa na Mwenyezi Mungu basi yeye hutubia sana zaidi. Wassalamu alaikum.